إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. عباد الله، Allah subhanahu wa ta'ala amewaumba watu na majini kwa malengo makubwa sana na kuwaleta katika huu ulimwengu wayatekeleze malengo hayo. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala hakuwaachia wanadamu wala majini kukaa kufikiria yale malengo ambayo kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala amewaumba, bali akawatumilizia mitume wake alayhimus salatu wassalam na kuteremsha vitabu alivyobainisha ndani yake Allah subhanahu wa ta'ala kuwa yeye ndiye anayestahiki kuabudiwa na kuwa hilo ndilo lengo la Allah subhanahu wa ta'ala kuwaumba waja wake. Akasema katika kitabu chake, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Qur'ani ikaweka wazi kabisa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala asema, sikuwaumba majini na watu isipokuwa wanipokeshe mimi katika ibada, wasinishirikishe na chochote. Ibada Allah. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala kupitia mitume wake alayhimus salatu wassalam akabainisha aina mbalimbali za ibada ambazo waja wake wakitaka kujikaribisha na Allah subhanahu wa ta'ala waweza kujikaribisha kwa ibada hizo. Na miongoni mwa ibada tukufu ambayo imezungumzwa sana katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala ni ibada ya dua. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. Allah subhanahu wa ta'ala waambia waja wake, waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, na akasema Mola wenu enyi watu kuwa niombeni mimi nitawaitikia maombi yenu. Muombeni Allah subhanahu wa ta'ala, mumpokeshe Allah katika maombi hayo. Allah subhanahu wa ta'ala amewaahidi kuwa atawaitikia maombi yenu. Kisha akasema, innal ladhina yastakbiruna an ibadati, hakika wale wanaofanya kiburi kutokamana na kuniabudu mimi, kutokamana na kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, sayadkhuluna jahannama dakhirin ay dhalilin, wataingia ndani ya moto wa jahannam wakiwa wadhalilifu. Allah subhanahu wa ta'ala katika hii aya akaita jambo la dua kuwa ni ibada pale aliposema innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Ibadallah. ويقول الله سبحانه وتعالى: وأن المساجد لله Fala tad'u ma'a Allahi ahada. Na nyumba hizi katika hii misikiti ni yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, basi ndani yake asiombwe yoyote isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, kinyume na walivyofanya manasara katika makanisa na mayahudi katika masinagogi, wakawaomba wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii misikiti imejengwa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi asiombwe yoyote ndani yake isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala ametoa hukumu kali kwa yoyote anayemuomba asiyekuwa yeye subhanahu wa ta'ala. Qala jalla wa ala: waman yad'u ma'a Allahi ilahan akhar la burhana lahu bih fa innama hisabuhu 'inda rabbih innahu la yuflihu al-kafirun. Allah subhanahu wa ta'ala sema, waman yad'u ma'a Allahi ilahan akhar, na yeyote anayewaomba au anayemuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala katika miungu wanaoyadai asiyokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, la burhana lahu bih, hana hujja juu ya hilo. Na hii ndiyo ilivyo hali ya yeyote anayemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa hana hoja juu ya ushirikina anaofanya. Fa innama hisabuhu inda rabbih, huyu hisabu yake iko kwa Mola wake mlezi Allah subhanahu wa ta'ala. Innahu la yuflihu al-kafirun, hakika hawafaulu wale wanaomkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akawaita wanaomuomba asiyekuwa yeye kuwa ni kufar. Ibadallah, haya ni maneno mazito ameyazungumza Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake, lakini wengi katika watu tukisoma kitabu cha Allah, lakini ni wachache tunaozingatia maana yale maneno tunayoyasoma. Afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha, je, hawaizingatii hii Quran ama ndani ya nyoyo zao mna makufuli yaliyofungwa mengi katika nyoyo zao, wakawa hawayafahamu maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيا أيها الناس عباد الله، الله سبحانه وتعالى amejieleza mambo makubwa anayoyafanya katika huu ulimwengu. Yuliju al-layla fi an-nahar wa yuliju an-nahara fi al-layl wasakhkhara ash-shamsa wal-qamar kullun yajri li ajalin musamma. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayeuingiza usiku katika mchana na mchana katika usiku. Allah akawadhalilishieni nyinyi jua na mwezi, kila kimoja akakifanya kwa ajili ya faida ya huyu mwanadamu, akamdhalilishia huyu mwanadamu. Baada ya kujisifu na sifa nyingi, Allah subhanahu wa ta'ala akasema, dhalikumullahu rabbukum lahul mulk, huyo ndiye Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wenu mlezi, ufalme wote ni wake yeye. Walladhina tad'una min dunihi ma yamlikuna min qitmir, na wale mnaowaomba pasina Allah subhanahu wa ta'ala, ma yamlikuna min qitmir, hawamiliki hata kile kifuko cha kokwa ya tende. In tad'uuhum, mkiwaomba, la yasma'u du'aakum, hawasikii maombi yenu mnaowaomba. Sikilizeni makini, wale mnaokwenda kuwaomba wasiokuwa Allah katika wafu, watu wakaenda kwenye makaburi wakaomba maiti, hakuna tofauti baina ya hawa na wale wanaokwenda kuomba masanamu au wakamuomba Isa alayhi salatu wassalam au wakaomba malaika. Hawa wote Allah subhanahu wa ta'ala waambia, Walladhina tad'una min dunihi ma yamlikuna min qitmir in tad'uuhum la yasma'u du'aakum, mkiwaomba hao hawasikii maombi yenu. Walau sami'u mastajabu lakum, na hata wangelisikia hawawezi kuwaitikia maombi yenu. Wa yawma alqiyamati yakfuruna bishirkikum, na siku ya kiyama hao mnaowaomba watakanusha ushirikina wenu mnaowafanyia. Wala yunabbiuka mithlu khabir, na hakuna anayeweza kukupa habari vizuri kabisa kama yule aliye na ujuzi wa kila kitu subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, leo imekuwa baadhi ya watu wajifakhirisha kuwa waomba kupitia maiti, wakaita kwa jina kuwa sisi twatawassal, twajikaribisha na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kupitia hawa tunawapelekea maombi yetu. Allah subhanahu wa ta'ala watu hao amewazungumza katika kitabu chake na kusema, wayabuduna min duni llah ma la yadhurruhum wala yanfa'uhum wayaquluna haulai shufa'auna 'inda Allah qul atunabbi'una Allah bima la ya'lamu fis samawati wala fil ard subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Ubadu al-qubur, sikilizeni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala asema, wayabuduna min duni Allah, na wanaoabudu wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, ma la yadhurruhum wala yanfa'uhum, vile visivyowadhuru wala kuwanufaisha, kwa sababu anayedhuru na kunufaisha ndiye anayestahili kupelekewa ibada, naye ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Wayaqulun, kisha wasema, haulai shufa'auna 'inda Allah, hawa sisi tuwaomba ndio watuombee na kutushufaia mbele ya Allah. Hivi ndivyo walipokuwa kina Abu Jahal na Abu Lahab wakiomba kupitia wale wanaowaamini kuwa ni wako karibu zaidi na Allah. Wayaquluna haulai shufa'auna 'inda Allah qul atunabbi'una Allah bima la ya'lamu fi samawati wala fil ard, waambie hivi mnataka kumjuza Allah subhanahu wa ta'ala vitu asivyovitambua mbinguni wala ardhini? Allah subhanahu wa ta'ala hatambui yoyote anayeshirikishwa na yeye subhanahu wa ta'ala. Akamalizia na kusema subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Akawaita hawa wanaosema kuwa watawassal kwa kupitia masanamu na maiti kuwa Allah ametakasika kutokamana na hao wanaowashirikisha pamoja na yeye. Ibadallah, aweza kusema mtu kuwa hawa walikuwa hawaabudu maiti, walikuwa wakiabudu masanamu, ama hawa watawassal kupitia kwa watu wema. Na hilo pia jawabu lake liko katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, wayabuduna min duni Allah ma la yakhluquna shay'an wa hum yukhlaqun, na wanaabudu visivyokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, vile ambavyo haviumbi chochote bali wao ndio waumbwa. Amwatun ghairu ahya wama yash'uruna ayyana yub'athun. Pengine ukusikia vizuri ndugu yangu Muislamu, Allah awaita hao amwatun ghairu ahya wama yash'uruna ayyana yub'athun, ni maiti, hawana uhai wala hawajui ni wakati gani watafufuliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala ameyaweka wazi haya katika kitabu chake ili mimi na wewe tujiweke mbali nayo, lakini wakang'ang'ana kuwa hawa twawaomba, twatawassal kupitia kwao ili watufikishie maombi yetu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walladhina ittakhadhu min dunihi awliya ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa Inna Allaha yahkumu bainahum fima hum fihi yakhtalifun inna Allaha la yahdi man huwa kadhibun kaffar. Allah subhanahu wa ta'ala waambia tena, na wale waliochukulia walinzi pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, madai yao wasema ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa, wasema hatuabudu isipokuwa tujiongeze karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi ni watu wa dhambi, sisi tuna makosa, hawa watatukaribisha karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Mwisho wa aya Allah subhanahu wa ta'ala asema inna Allah la yahdi man huwa kadhibun kaffar. Allah akawaita ni waongo, bali akawaita ni wingi wa kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, swali lisilojibika kwa hao wanaokwenda kuomba maiti, alkhurafiyun, ubadu alqubur, masoma katika suratu Nuh, waqalu la tadharunna alihatakum wala tadharunna waddan wala suwa'an wala yaghutha wa ya'uqa wa nasra. Hawa waliotajwa majina hapa, Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, turjumanu alquran, habru hadhihi al-umma, asema haya ni majina ya watu wema katika watu wa Nuh. Walipokufa wakatengeneza masanamu ili kuwakumbuka, wakayapa majina yao, wakawa waomba kupitia kwao ili maombi yao yakubaliwe na Allah subhanahu wa ta'ala. Swali lisilojibika, je, ni sawa kama vile nyie mnavyowaomba watu wema au mnavyoomba kupitia watu wema? Yawezekana leo Muislamu akasema ya Allah inni atawassalu ilaik biwaddin wa suwa'in wa yaghuth wa ya'uq wa nasra. Je, yawezekana kutawassal kupitia na hawa miungu waliokuwa wakiabudiwa na watu wa Nuh? Ikiwa anayefanya hivyo ni mshirikina, sijui wajinasua vipi wewe kutokana na shirki, kwa sababu uko hapo hapo. Wale ni watu wema kama hawa wenu ni watu wema, bali wale ni wabora. Hatuna shaka wametajwa katika kitabu cha Allah na turjumanu al-Qur'an akatuambia ni watu wema. Ama wenu wana makarama ya ajabu sana. Kuna wale ambao walikuwa hawasali qat. Ahmad al-Badawi ambaye kaburi lake liko Masr, wataja katika karamati zake ma sajada lillahi qat, hajawahi kumsujudia Allah hata mara moja. Zanadiqa wakaomba pasina Allah subhanahu wa ta'ala, na haya wayataja katika vitabu vyao. Kuna tofauti gani baina ya washirikina wa watu wa Nuh na haya wanaoyafanya hawa kuburiyun? Ibadallah, afiqu, hawa ni duatun ala abwabi jahannam, man ajabahum qadhafuhu fiha, ni walinganizi katika moto wa jahannam, atakayewaitikia watamtupa ndani ya moto. Kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa khutba tumetaja maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini utawapata sufahaul ahlam wanapoambiwa qala Allah ta'ala, si ajabu wakasema hizi ni aya za kiwahabi. Walhamdulillah.